Kuna watu ambao wanajiuliza inawezekana ile kuonekana kila video upo, nimekuwa nimefanya na wasanii wengi sana wakubwa, Harmonize, wapi kina Diamond, nakuona wengi sana kina Jux na nini.
Ndio.
Inakuia muda gani kwenye ratiba yako kuweza kumanage wote wasanii unafanya nao kazi?
Anafanya nao kazi wote kwa sababu hawashuti muda mmoja, wanashuti muda tofauti tofauti. Yeah.
Ni kitu gani unakiangalia kwa msanii uweze kufanya naye kazi?
Pesa.
Pesa. Out of pesa?
Hamna kingine, ni pesa.
Hivi kwa mfano labda video ina story yake ni mbaya, labda mle mahusu masuala ya corruption na vitu vingi, labda vitu ambavyo image yake ni mbaya. We pesa tu kweli uangalie labda nini?
Wewe utajua wewe, naangalia pesa naondoka. Yeah.
Ni kiasi gani kikubwa ambacho ulishai kukipata kwenye masuala ya mazima industry yetu tunayofanya Tanzania?
Tanzania au nje? Siwezi kutaja, lakini kipo kikubwa. Kikubwa yani ambacho kuna watu hawajawahi pata, mimi nimekipata.
Ni msanii gani ambaye unaenjoy sana kufanya naye kazi? Unajua kuna wasanii wengi lakini ukimeet na fulani unasema wow.
Mimi si enjoy kufanya kazi, si enjoy kufanya kazi.
Sure.
Mimi nafanya kazi na enjoy ule muziki, sio msanii, na enjoy muziki kwa sababu ni part of my work.
Okay.
Kwa hiyo nikifeel muziki na uwezo wa kufanya kazi vizuri. Yeah.
Hivi tunataka tushare ile experience yako ya juzi nilivyokuona nani Cardi B alikupost Insta story nikasema wow, hii imewezekana vipi? Tuanze kwanza the moment kwamba anakupost ili alikwambia ufanye challenge yake ama ilikuwaje na wakati unaiona ilikuwaje mazingira yake?
Mimi karibia kuniambia nifanye challenge yake. Nilikuwa napita mtandaoni nikasikia Cardi katoa nyimbo mpya, nikaiona, nikaona anacheza. Nikaona na kitu. Kwa nini niache? Hatupatagi opportunity ya kupostiwa na wasanii wa nje, unajua. Kwa hiyo mimi nilijaribu kujaribu nikakuta kitu kimetik from nowhere. Basi I was like, oh my God.
How was the moment?
Hapo nakuja kukuta ni masaa 4 yamepita, naiona comment asubuhi kama imepostiwa ni mida ya saa 9 10 fulani na comment imeingizwa.
Yeah. Kwa mchana mchana.
So I was like, oh my God, nini hiki? Yaani nimefurahi sana.
Hivi ilikuwa kwa marafiki zako, watu wako wa karibu na nini walivyoiona, ile walikwambiaje hasa wenyewe walikuwa
Walinipongeza kusema kweli. Watu wa karibu walinipongeza kusema vizuri, nice work. Ila tujapenda ulivyovaa. Yeah, lakini walinipongeza.
Kwa nini wakaenda kwenye dressing?
Kwa sababu nilikuwa nimevaa rough.
Okay.
Yeah, na sio kwamba nilivaa hii, kuna vitu inabidi utumie akili tu. Wote wamependeza, kwa nini na mimi nipendeze? Mimi ni difference kidogo yani mwenyewe.
Unique. Tofauti.
Yeah.
Hivi kuna chat zote ambazo zilihusika labda alikupost au ulivyo DM
Kwa nini mnang'ang'ania DM? Kwa nini mnapenda ku DM watu?
tuambie sasa kipi?
Mimi nilireply kwenye comment yake basi.
Alisemaje?
Alituma makopa kama 4 hivi.
Acha kabisa. Hebu tuone.
Jamani, sawa. Oh, you have my account. Unaweza ukaingia pale. Angalia nimepin kabisa comments.
Sure.
Yeah.
Alireply pale.
Yeah.
Kudim kumwambia labda I need to work with you labda kwenye makazi zingine na nini.
Hapana, mimi naamini kama mtu akikuona una kitu yeye ndo atakutafuta wewe.
Ni your dream ime come true ama kuna vitu vingi ambavyo bado unaviona?
Haikuwa dream yangu mimi sijui kupostiwa na Cardi B. Mimi nataka kufika high level ya kufanya kazi, sio kupostiwa. Nifanye kazi na msanii wangu ambaye ananipa yani mahitaji yangu ninayohitaji. In short, anayejali, anathamini ninachofanya, awe na upendo, haya ananiingizia mpunga mwingi. Hata nikwambia wewe tulia.
Hivi Seti ni mtu fulani ambaye yuko emotion sana, ni emotion yake iko karibu sana hivi.
Yeah, yes.
Hivi ni kwa nini?
Oh, kwa sababu ni mtu mwenye upendo sana.
Kilichotokea mtandaoni wiki kadhaa nyuma hapa, wewe na boyfriend wako na nini, nadhani kilikuvuruga sana kile. Moment yako kipindi kile ulikuwa unapitia nini hasa ukikaa peke yako? Ulikuwa unadhani?
Nilikuwa nakaa tu na marafiki zangu, wadogo zangu, naongea na simu. Yeah, simple, nilikuwa nataka kutafuta njia ya kusamehe.
Unaamini ukizungumza ndo una relief ama?
Yeah, unakuwa unatoa sumu mwilini.
Kuna kingine ambacho ulisema nitakufanyia kitu kibaya na Sports naomba msamaha na nini? Msamaha uliombwa?
Amna, msamaha uliombwa, yes.
Aliombwa.
Yeah.
Alikwambiaje?
Simple. Simple tu, msamaha aliomba lakini.
Because by the way sasa hivi ili uingie kwenye relationship, kwenye mahusiano, vitu gani unaviangalia sasa hivi?
Ili ningewe kwenye mahusiano gani sasa? Yapi sasa?
Yote ya kimapenzi.
Unaangalia tu mtu anakujali na kuthamini, anajielewa, akili yake na yako, yake wewe imekuzidi wewe.
Pia umri wake huo umeenda, amepitia vitu vingi kwenye maisha na experience nyingi za maisha, vitu kama hivyo.
Shout out sana kwa mwanangu Lil CK, ulikuja pale ofisini niliona interview yako, ulizungumza ukasema mimi sinsia kudate sana na watu ambao wana umri mkubwa na nini, nimeona experience yao nikasema huko siwezi kuwepo. Bora tu date na hawa washikaji zetu ambao tunajitafuta wote. Nao sasa hivi tunaanza kuwakataa.
Mimi sijawahi date, ni sijawahi sema eti bora tu date na hawa washikaji ambao mimi sijawahi, Allah ananiona.
Sure.
Kwanza mimi siwezi kudate mtu ambaye tuko same age, nitamsumbua sana.
Why?
Sababu mimi nataka mtu mwenye anaweza kunipa mwongozo, maybe anaweza kunishauri, anaweza kunipa moyo, anaweza kuniambia Fibby unaweza kusimama hapa ingawa umeanguka. Yeah.
Hivi kwa nini vijana wengi wanapenda kusema watu ambao kwenye mahusiano wengi wanawakataa sana? Ni sawa kwanza wewe. Kwa nini vijana wanakataliwa sana kwenye mahusiano?
Kwa sababu bado hajapitia mambo mengi, afu bado anataka kuenjoy. Kwa inabidi enjoy, apite njia ngumu ngumu, ile milima apande ashuke, aonje hapa, aonje pale, ang'ate hapa. Bado.
Hivi TikTok imesaidia sana kuibua mastaa Tanzania?
Yeah, ndio sana.
Sana. Zile comments za kusema kwamba watu wa TikTok akili zao kama zime hivi na hivi na hivi. Yaani kuna maneno fulani hivi ambayo aga anasema ya ajabu, lakini nikiangalia kwa upande wa pili kuna watu kama nyinyi ambao imewakuza, imewafanyaje? Zile negative comment kuhusu TikTok ukizionaga majibu gani unaga unawapa?
Siwapagi majibu. Nawaangaliaga alafu naona kama wanipush niendelee mbele.
Ila kuna vitu naviona vinatakiwa kurekebishwa, kubadilishwa.
Kama nimekosea narekebisha.
Zile kwa mfano mtu anakuta basi saa 4 kaingia TikTok afu yuko ana twerk tayari na nini zile.
Ah, sijawahi kuziona hizo. Sijawahi kweli. Mi siingiagi live za watu ovyo ovyo. Unikuti kwanza. Yeah.
Kwa nini mastaa wa TikTok kwenye party za wasanii labda wa kike wenzenu, hasa kwa mfano kama wewe juzi kuwa na birthday party ya Wema sikukuona. Kwa nini mnakuwa hizi kwenye hizo mastaa wa A-list wa kitambo hatuoni mkiwa karibu nao sana?
Hata wao watu weki karibu, unakaje na mtu ambaye yuko karibu? How came? Inabidi mtu awe karibu ndio ukae.
Tunasema tu jamani, hebu ngoja nianze kwanza mimi.
We niende nijipelekeshe pale, sina kadi sina nini, nifukuze na bodyguard nianze kumbuka na kamera zinaniangalia.
Wewe ni Seti, kumbuka.
Hata kama we ni nani, unavyoenda kwenye issue ya mtu lazima awe amekupa invitation.
Kwa mfano wewe Wema ushakuongea naye?
Sidhani kama hata nakumbuka. Ni muda sana nilikuwa hata hivyo sijajulikana kama Seti.
Alikuinvite kwenye party yake ya juzi?
Hapana, hapana, hapana. Hakuni.
Hata kumuishi pia kumuishi.
Unamwish kwenye comments pale unatuma happy birthday.
Hivi kama mwanamke pia kile alichoambiwa Wema Sepetu na mama yake kwamba mnakuwa na maboyfriend alafu hamjafunga nao ndoa, hamjakaribisha nyumbani na nini, wewe ni mwanamke pia. Comment yako kwenye ile iko vipi?
Bado kwa sababu sijui chochote kuhusu mambo.
Wewe Seti, wewe juzi umetoka kulia kwenye mapenzi. Comment yako nataka asikie lolote lile.
Kweli mimi sijui chochote.
Sure.
Wallahi sijui chochote.
Lolote ambalo natamani kuzungumza na Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi nawapenda na nashukuru Mungu wanaendelea kunifuatilia, wananijali. Vitu kama hivyo, comment zipo, maisha yapo, star upo, ila siwashauri kuwa mastar.
Kwa nini washauri kwa master?
Sababu inahitaji moyo. Moyo.
Hivi juzi nilimwona pia Angel Nyigu kweli alikuwa na tour zake huko nje na wapi, nikasema kweli Seti yeye hizi project anaanza lini?
Kumbuka mimi nina only 2 years, Angel ana miaka zaidi ya na ni mkubwa wetu. Kwa tuko different. Yeah.
Lakini pia unafikiria kwenda huko pia na
Why not? Yeah.
lini tuitarajie hiyo?
Siwezi kusema kwa sababu mimi sio Mungu.
So lakini una wish kuwepo kule.
Yeah. Yes.
Thank you for your time.
Asante.